Mambo yanaenda.
Mambo kama kawaida tu, fresh, mzuka mwingi yani.
Naona vijana bwana Tunisia siku zinazidi kusonga.
Usiku wa deni hauchelewi kukucha. Nafikiri ndugu zetu wale Club Africain walikuwa wanaombea labda muda angalau usifike. Ila hauwezi kubishana na Mwenyezi Mungu. Muda umefika. Sasa ni wakati wao wa kuangalia maisha mengine nje ya hii michuano ya CAF. Kwa sababu tunakwenda kuwaondosha katika hii michuano kwa kishindo. Tunakwenda kumtengeneza Club Africain ili siku nyingine akiambiwa anakwenda Tanzania kucheza na Yanga, ajue anakwenda kucheza na timu kubwa barani Afrika. Akiambiwa anakwenda kucheza na mabingwa mara nyingi Tanzania, ajue kabisa atakwenda kucheza na Yanga. Lazima awe na heshima kubwa, lazima atambue ukubwa wa Yanga. Mtu hawezi kutambua hivi hivi, ni lazima umpelekee kichapo ambacho kitakuwa na nidhamu ndani yake. Hiki kipigo tunakipeleka kule. Leo hii nafikiri timu itakwenda kwenye ule mji ambao itapigwa mechi. Tulifikia pembezoni kidogo mwa mji ambako walikuwa wanakaa, alikuwa na wenzie wale kwenye benchi la ufundi walilopo pale, walikozaliwa ndio walikokuwa tunafanya mazoezi nini. Kwa hiyo tunaamini kama Nabi amezaliwa Tunisia, anaijua vizuri Club Africain. Tunaamini ni wapi pa kumgonga Club Africain, tunapajua kwa sababu ya Nabi yuko pale, na hatuna imani ya kupoteza mchezo ujao kwa sababu sisi ndo tuna advantage ambayo tutafaidika na goli la ugenini kuliko Club Africain ambaye yeye hawezi kupata, amezembea. Yaani amecheza ugenini afu akawa mshamba, kwa hiyo hajapata goli la ugenini. Sisi tunakwenda ugenini tunaenda kupata goli la mapema ambalo nafikiri hapa wengi wataniona kama mimi mchawi, kwa sababu hatutafika dakika 15 tutakuwa tayari tuna kamba kambani, tutakuwa tushatikisa nyavu. Super Ben amekokota ngoma anaiweka pale, Aziz Ki anapiga shuti kama apigi kamba, tunaondoka zetu. Ina maana hapo Club Africain itabidi apate mabao mawili, kitu ambacho hawezi. Yanga hii huwezi kuifunga goli mbili. Hii Yanga inakwambia huwezi ukaifunga goli mbili. Yanga imesukwa, Yanga imetulia, ina kocha makini mwenye rekodi za kutisha. Ukitajiwa rekodi za Nabi hapa, kama ulikuwa unakula chakula unaacha. Labda tu wewe unampenda ndo hauwezi kustuka sana, lakini rekodi anazo nzito. Kwa hiyo ni lazima tukafanye kitu Afrika. Uwezo tunao. Kwa sisi tunaamini kwa support tulioipata kutoka kwa wapinzani wa Club Africain Etoile du Sahel, kiukweli ni support nzuri kule nchini Tunisia. Wametupokea vizuri mashabiki wa Etoile du Sahel, wametupa ukaribu wa kutosha, wametuonyesha njia nyingi za kupita. Tunaamini kabisa tutawatumia mashabiki wale wa Etoile du Sahel ambao wanatusapoti kwa 100% kwa sababu wana mapenzi na timu ya Yanga. Yanga ndo brand ya Afrika. Kwa hiyo ni vile tu tulikuwa tuna utayari wa kwenda kuipambania Afrika, hususan kwenye kombe la dunia ngazi ya vilabu. Tumekosa muda huo, tumekosa nafasi hiyo, tumerudi kwa ajili ya kuipambania Afrika, lile kombe la dunia ngazi ya vilabu Afrika. Afrika tutaitetea. Kwa sasa tunataka tuitetee kwanza Tanzania. Tupo kwa ajili ya Tanzania. Tanzania tokea imeumbwa ni muda mrefu sana umepita. Leo hii Tanzania ina mamilioni ya wengi wa Tanzania. Ni zaidi ya milioni ngapi vile? Kama ulikuwa umepata zile takwimu za sensa. Milioni 61. Ni, ukiangalia ni watu wengi. Watu milioni 61 tunashindwa kuleta kombe la Afrika Tanzania.
Kombe la Afrika au la shirikisho?
Kombe la Afrika Tanzania.
Mwaka huu au mwaka ujao?
Tokea nchi imeanzishwa ni aibu. Tanzania haijawahi kuwa na kombe la Afrika. Tusijidanganye michuano hiyo wanawake tukasema eti hey, ndio sisi tumefika kombe la dunia, tumeenda wapi sisi? Wanawake jamani, hii michuano itabaki kuwa ya wanawake tu.
Okay, Makame, unazungumza kama mechi vile mmeimaliza. Unazungumza kama mechi vile ni rahisi sana kwa upande wa Yanga. Na ikiwa umesahau kama nyumbani kwako ulitoa sare. Advantage hiyo ambayo unaizungumzia wewe ambayo ipo kwa upande wa Yanga ni ipi?
Kwanza mimi sikutoa sare nyumbani kwangu. Nilitoa draw. Ukisema draw maana yake hakuna mabao. Ushanielewa? Mimi Siku kucheza mpira. Nilicheza mpira hai kabisa kwa sababu Yanga si hatutaki sisi kujizalilisha. Wewe mwanaume unakwenda kuoa, unaoea wapi? Nyumbani kwako? Nyumbani kwenu unaoea? Unaenda kuoa huko ukweni. Kuna raha ya kuoea huko ukweni. Kwa hiyo sisi tunaamini tumemtambulisha mke wetu Tanzania ambaye ni Club Africain kwa mahaba yote. Bila ni kwamba hatujakutana naye. Ushanielewa? Tutakuwa tuna kazi naye baada ya kumuoa kwao kule. Kwa hiyo hatujui ladha yake. Tutaipata ladha baada ya kumlipia mahali. Na hizi mahali tutaanza kutoa dakika 16. Mshika mahali atakuwa Aziz Ki na Bernard Morrison. Mayele kama shahidi tu, yeye ni kutupia tu. Bwana mzigo ndio huu, amehakikisha anaweka kamba. Kwa mimi naamini tutakwenda kumuua Club Africain vizuri sana. Kiboko cha Waarabu Afrika ni Yanga Afrika.
Yanga hii.
Kiboko cha Waarabu Afrika ni Yanga Afrika.
Waarabu wapi hao?
Nasema hivi, kiboko cha Waarabu barani Afrika ni Yanga Afrika. Waarabu wengi hawapendi kukutana na Yanga kwa sababu sifa za Yanga ni nzito. Yanga tuna mpira ambao Waarabu mara miaka mingi wanatamani kucheza, hawawezi.
Yanga hii. Al Hilal.
Yanga hii Waarabu wengi wanatamani kucheza mpira kama aina ya wanaocheza Yanga, lakini hawawezi. Huu mpira tunacheza sisi ni process, sio tu unaamka unataka kucheza kama Yanga, hauwezi.
Watani wanakuambia kwamba safari ya Yanga ndio imeenda kuisha huko na kocha Nabi basi hatarudi tena kwenye baada ya mchezo huo kwa sababu amepelekwa nyumbani kwao.
Tatizo la kuvaa kila siku nguo nyekundu na nyeupe kiakili huwaga linazingua sana, hilo tatizo ni kubwa. Sasa hawa wapinzani wetu wao wamezoea uchawi uchawi tu. Yaani unajua ukienda kwa mganga unakuta labda mipazia hiyo. Angalia hata movie unakuta mipazia imewekwa mekundu na meupe. Kwa hiyo hawa ndugu zetu ile rangi inawachanganya. Wanajikuta kama yani uchawi unakuwa maasili yani. Ule uchawi wao unawaloga wenyewe. Hiyo ndio changamoto wanakutana nayo. Kwanza hawatuwezi, ndio maana wanatuombea mabaya. Wanaelewa kabisa Yanga akiingia makundi anakwenda kuja na kombe la Afrika. Sisi hatuingii makundi tukaishia robo. Hatuna mambo sisi tunachanganyikiwaga sana tukisikia harufu za vikombe hivi, vikombe. Sisi tunachanganyikiwa wananchi. Unaelewa? Tumesikia kuna kombe la shirikisho. Tukakaa chini tukafikiria, hili kombe tunalipataje? Hivi tuanze kuchukua klabu bingwa au tuanzie shirikisho? Tukagundua timu nyingi kubwa duniani zilianza kuchukua vikombe vidogo vidogo. Atachukua kombe la ligi, atachukua FA, atachukua ngao ya jamii. Matokeo yake anapanda anakwenda shirikisho mpaka anakwenda kuchukua klabu bingwa. Sasa Yanga huku chini tushafanya vitu vyote. Tunataka kombe la shirikisho barani Afrika. Ukitaka kumjua Yanga mbaya, mguse kwenye kombe la shirikisho.
Hili ndio kombe lake.
Hili ni kombe ambalo tunataka liwe la kwanza kuleta Tanzania.
Yanga hii
tumeangalia timu zilizopo shirikisho ni timu kubwa kuliko timu zilizopo klabu bingwa. Hatutaki aibu ya kwamba tunakwenda kuchukua kombe la Afrika, kwa klabu bingwa Afrika, tunaambiwa amecheza na timu dhaifu kama Wydad Casablanca. Hii itatuuma. Tumeona tuje huku shirikisho tucheze na matimu makubwa kama wakina RS Berkane, TP Mazembe, umeona? Tugombanie lile kombe kwa pamoja.
Kule klabu bingwa kule hakuwafai.
Klabu bingwa tusingeweza kwa sababu sio yani Sio level zetu, sio kama level, sio level zetu.
level zenu.
Klabu bingwa tulikuwa tuhitaji sana kulichukua mwaka huu. Sema
ndio kombe kubwa Afrika.
Sisi tunataka tuanze kuchukua shirikisho. Ngoja. Mpira ni process. Malengo yetu hatukufafanua. Malengo yetu ni tuwe timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania. Na tukaangalia kombe la kwanza tuanze kulichukua shirikisho. Kwa Kwa sababu hili kombe mwisho wa siku usipolichukua sasa hivi, ukichukua la Afrika ile la klabu bingwa, siku ukija kuchukua shirikisho kutakuwa hakuna jipya. Ina maana hata sisi tutakuwa tunalikataa tukishachukua klabu bingwa ili tutalikataa ili kombe. Ushaelewa? Tutakuwa tunatafuta klabu bingwa dunia. Unanielewa? Sio tena shirikisho. Lakini kwa sababu kuna sababu gani ya kukimbia mbio nyingi wakati unakimbizana naye ana mbio chache, mbio ndogo, utapoteza pumzi. Kwa hiyo tumeona ni vyema tukachukua kwanza hili shirikisho kwa sababu nao ni kombe kubwa, alafu hatujawahi kulichukua. Tumeogopa kudhalilika kama Barcelona. Leo hii Barcelona akirudi kwenye Europa anaonekana hamna kitu kwa sababu hakulichukua hili. Lakini angekuwa na utaratibu wa kulichukua kila mwaka ili Europa, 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 leo asingezalilika. Ushanielewa? Lakini hatimaye sasa hivi anakuwa anakutana na kina Manchester United, vitimu vidogo vidogo duniani. Sawa? Yanga kama Arsenal.
Sio kama PSG.
Yanga kama Arsenal. Tunavitaka kwanza hivi vikombe vidogo vidogo Afrika tukusanye, alafu tukachukua ile kombe la shirikisho. Msimu unaokuja, ndugu zangu, tunataka klabu bingwa.
Msimu unaokuja
tunataka klabu bingwa barani Afrika. Sasa timu ambazo zitapangwa na Yanga vipigo vyake tunahitaji msamaha kwa Mungu kabla tujaanza kuvitoa.
Yeah, okay.